Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tukiendelea na kitabu chetu, baada ya kueleza yanayomlazimu maiti kumfanyia, tumemaliza baadhi ya mambo ya muhimu upande wa ibada. Sasa tunaangalia katika nguzo za imani. Nguzo za imani kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema ya kuwa imani ni kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume na kuamini siku ya mwisho na kuamini kadari khairi yake na shari yake. Yani nguzo ya kwanza ni kumwamini Allah. Nguzo ya pili ni kuamini malaika. Nguzo ya tatu ni kuamini vitabu. Nguzo ya nne kuamini mitume. Nguzo ya tano kuamini siku ya mwisho, na nguzo ya sita kuamini kadari khairi yake na shari yake. Tutaeleza maelezo yake. Maelezo nguzo za imani ambazo ni lazima uzijue na kuziamini ni sita. Yani hizi ni nguzo ambazo ni lazima uzijue, uzihifadhi na uwe umeziamini, kwa sababu ni nguzo za imani. Nguzo ya kwanza ya imani ni kumwamini Allah, kumwamini Mwenyezi Mungu kuwa yupo. Kwanza kabisa ni kuamini kwamba nani? Mwenyezi Mungu yuko, anapatikana na amesifika na kila sifa za ukamilifu. Kila sifa ambayo ni ya ukamilifu basi amesifika nayo. Sifa ya elimu, sifa ya hikma, sifa ya uwezo, zote ni sifa za ukamilifu amesifika nazo. Na ametakasika, yani yuko mbali, hasifiki na sifa kila, kutokamana na kila sifa za upungufu, ya ujinga, ya umauti, ya kutoweza. Ni sifa ambazo Mungu ametakasika, yani hasifiki nazo. Yeye ndiye aliyeumba na anaruzuku. Mungu ndiye aliyeumba viumbe vote na Mungu ndiye anayewaruzuku, anawapa sustenance yao, chakula chao, riziki yao. Ana uwezo na elimu. Mwenyezi Mungu ana uwezo kushinda uwezo wowote, wala hakuna mfano wa uwezo wake. Ana elimu kushinda elimu zote, wala hakuna mfano wa elimu yake. Ana hikma, kila kitu anachokifanya Mwenyezi Mungu kuna hikma yake, kwa nini amekifanya. Kila kitu anachokiweka kuna hikma yake. Ana utukufu, Mwenyezi Mungu ni mtukufu. Hakuna kama yeye chochote, wala hakuna mwenye kufanya lolote isipokuwa kwa idhini na uwezo wa Allah. Yani hakuna kitu ama mtu anayefanana na yeye, na hakuna mtu wala kitu kinachoweza kufanya bila ya kuwa yeye Mungu ametaka kiweze. Yani yeye ndo anaiwezesha kila kitu. Hakuna chenye kunufaisha wala kudhuru isipokuwa Allah akikiwezesha. Lau kitu kinanufaisha na Mwenyezi Mungu akawa hatukiwezesha kinufaisha, basi hakitonufaisha. Na lau kitu kinadhuru na Mwenyezi Mungu akataka kukifanya kisidhuru, basi hakitodhuru. Kwa hivyo ukinufaika na chochote ni Mungu ameruhusu kikunufaishe, na ukidhurika na chochote ni Mungu ndo ameruhusu kikudhuru. Hakuna kitu kina manufaa chenyewe kama chenyewe, wala kina madhara chenyewe kama chenyewe. Uwezo wote uko kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Viumbe vyote viko chini ya amri yake. Akitaka ataua wote, akitaka atawabakisha wote, akitaka atawaangamiza wote, akitaka atawasamehe wote. Kila kiumbe kiko chini ya amri yake. Hakuna kiumbe ambayo atasema atatoka nje ya amri ya Mwenyezi Mungu ama atatoka chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye wa kwanza bila ya kuwa na mwanzo. Mwenyezi Mungu ni wa kwanza bila ya kuwa ana mwanzo wa ameanza. Yani ni wa kwanza bila mwanzo. Huwezi kujua ni lini Mungu alianza, lakini yeye ndo wa kwanza. Na ndiye wa mwisho bila kuwa na mwisho. Yeye ndo atabakia baada ya wote kufariki. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Atakayebaki ni yeye peke yake, na huwezi kusema mpaka lini atabaki, yeye ndo wa mwisho. Tukiangalia mbingu sasa, ukitaka kujua baadhi ya vitu vinavyokuonyesha utukufu wake ni tunapoangalia mbingu, tunapoangalia ardhi, majabali, bahari, binadamu na kila kitu, tutaona utendakazi wake na maajabu yake. Yeye mwenyewe hatumuoni, lakini tunaona utendakazi wake ndo tumjua yeye, na tunaona maajabu yake ndo tunamjua yeye.
La tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absar. Yeye amejiwekea ya kuwa hakuna macho yatamuona, hakuna mtu atamuona isipokuwa siku ya Kiyama. Watu wakiingia peponi wataenda kumuona Mungu, lakini hapa duniani ni uangalie kazi zake na utendakazi wake, basi Mungu hafichiki, utamuona yeye kupitia utendakazi wake. Yeye ndiye mfalme. Mwenyezi Mungu ndo mfalme na mfalme wa wafalme, na mwenye kupeana ufalme na mwenye kupokonya ufalme, na wengine wote ni watumwa, watumwa, waja wadhalilifu mbele yake. Hakuna mtukufu wala hakuna mwenye cheo wala hakuna mfalme wala hakuna tajiri mbele ya Mungu. Mbele ya Mungu sote ni sawasawa, ni vijiwaja tu vidhalilifu, kwa sababu ana uwezo wa kumbadilishia mtu mara moja hali yake aliyokuwa. Ukajiona una nguvu, una afya, Mungu pale pale mara moja akakufanya ukawa dhaifu na ukaanguka. Ukajiona una pesa, Mungu akakufanya ukafilisika, ukaanguka. Ukaona una cheo, Mwenyezi Mungu pale pale akakudhalilisha ukakosa kile cheo. Kwa hivyo mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna daraja yoyote wala hakuna mtu kwamba yeye ni mkubwa mbele ya Mungu. Mbele ya Mungu sote ni sawa sawa, ni waja wadhalilifu ambao tumhitaji yeye na tumtarajia yeye na tumuogopa yeye. Hii ndio nguzo ya kwanza. Maana wewe ukisema nimemwamini Mungu, umemwamini namna hii. Nguzo ya pili ya imani ni kuamini malaika wa Allah. Uamini kwamba Mwenyezi Mungu ana viumbe ambao ni malaika. Ni viumbe katika viumbe vya Allah vilioumbwa kutokamana na nuru, kutokamana na mwangaza, na wamepewa uwezo wa kujigeuza kuwa namna tofauti tofauti. Malaika Mungu amewapatia uwezo, wanaweza wakajigeuza, mara ukaona ni malaika kwa sura zake, na ni ngumu kuonekana. Manabii waliwaona baadhi yao, ama akawa malaika lakini kwa sura ya binadamu. Mungu amewapa uwezo malaika kujibadilisha hivyo. Wana mbawa, malaika wana mbawa za kuruka zile, wengine wana mbawa mbili huku mbili huku, wengine wana mbawa tatu huku tatu huku, wengine wana mbawa nne huku nne huku. Na hii imekuja kwenye Al-Qur'an Al-Karim, imeeleza kwamba malaika uli ajnihatin mathna wa thulatha wa rubaa yazidu fil khalqi ma yasha. Malaika hawa ni watiifu kwa Mola wao, yani wanafuata vile Mungu anavyotaka, hawakosei na wanafuata amri zote za Allah. Si kama binadamu, mara anafuata mara anakosea. Yeye malaika, yeye kila saa yuko katika utiifu kwa Mola wake. Idadi ya malaika ni kubwa sana, wapo wengi sana. Ni idadi ambayo kwamba haijulikani, isiyojulikana isipokuwa na Allah. Mungu peke yake ndo anaijua idadi ya malaika. Ni wengi sana. Katika riwaya imekuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda mbingu ya saba juu, Mi'raj, alipata safari akapelekwa mbingu ya saba Mtume Muhammad. Basi aliona kuna mahali kumelekeana na Al-Kaaba, hapo malaika wanaenda kufanya kuzunguka ama kuingia, wakitoka hawarudi tena. Kila saa wanaingia 70,000 na wakitoka hawarudi tena, wale wale wanakuja wengine. Tangu mwanzo wa ulimwengu mpaka sasa ni hivyo. Ndio utajua kwa malaika ni wengi sana, hakuna idadi. Wala ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua majeshi ya Mungu ambao ni hao malaika isipokuwa yeye mwenyewe Mungu. Miongoni mwa hao malaika ni Jibril. Kuna malaika anaitwa Jibril, huyo aliyekuwa akiwaletea manabii wahi ama ufunuo kutoka kwa Allah. Alikuwa akipewa ujumbe akiwaletea manabii, kama hii Qur'an alipokuwa na Jibril akichukua kwa Mwenyezi Mungu akimletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye kazi yake ilikuwa ni hiyo ya kupeleka ujumbe. Na pia Jibril alikuwa na kazi ya kuangamiza baadhi ya watu waliokuwa wanamkosea Mungu sana, basi akienda akiwaangamiza. Kuna malaika Mikail alipewa kusimamia mvua, mambo ya mvua, itanyesha wapi, itanyesha kiasi gani. Mikail amepewa kazi hiyo. Azrail ama malakul maut ni malaika ambaye ndiye kazi yake ni kutoa roho. Mtu anapokufa huwa ni Azrail ndo ameenda akamtoa roho yake. Israfil ni malaika mwenye kupuliza parapanda ya siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Kuna ile trumpet, Israfil yeye ndo mwenye kupuliza. Akipuliza imaanisha ndo imefika siku ya Kiyama. Kazi yake ni hiyo. Munkar na Nakir Hawa ni malaika wawili, kazi yao ni kuuliza watu maswali wanapozikwa kaburini. Mtu akifa, akishakuzikwa, anajua na hawa malaika wawili Munkar na Nakir wanamuuliza baadhi ya maswali: ni nani Mola wako? Ni nani nabii wako? Ni kipi kitabu chako? Akijibu vizuri wanamwacha, akijibu makosa anaadhibiwa. Hawa Munkar na Nakir, hiyo ndio kazi yao. Kisha kuna Raqib Atid. Raqib Atid, Raqib Atid. Hawa ni malaika wawili ambao wako upande wa kulia, mmoja yuko upande wa kulia na mmoja yuko upande wa kushoto. Wa upande wa kulia anaandika thawabu na mema na mazuri unayoyafanya, na upande wa kushoto anaandika madhambi na makosa ambayo kwamba unayafanya, ili siku ya Kiyama, siku ya malipo, upewe kitabu chako na uone yale ambayo kwamba umeyatenda. Kuna malaika anaitwa Ridwan. Huyu ni msimamizi wa mlango wa Janna, pepo. Yeye ndo msimamizi. Na kuna Malik ambaye kwamba yeye ni msimamizi wa mlango wa motoni. Peponi ni sehemu ambayo kwamba wenye kufanya mazuri watalipwa, wapelekwe huko wastarehe, na motoni ni sehemu ambayo wenye kufanya mabaya watapelekwa ili waadhibiwe kwa yale makosa waliyofanya. Hiyo ndio nguzo ya pili ya kuamini malaika. Nguzo ya tatu ya imani ni kuamini vitabu vilivyoteremshwa na Allah. Vitabu vilivyoteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametuletea ama ameleta mitume na manabii, na baadhi yao akawapatia vitabu, si wote. Manabii wengi hawakupewa vitabu, baadhi ndio walipewa vitabu. Ni lazima tuviamini hivyo vitabu, vikiwemo Zabur. Kuna Zabur iliteremshwa, ataina Dauda Zabura. Zabur alipewa Nabii Daud, ama wengine anamuita David, alipewa nini? Zabur, ndio kitabu alichopewa yeye. Taurat alipewa Nabii Musa, amani mshukie yeye, na Nabii Daud amani mshukie, alipewa nini? Taurat. Injil alipewa Nabii Isa ama Yesu, alipewa Injil. Na Quran alipewa Nabii Muhammad, amani ziwashukie wote manabii. Muislamu akitaja manabii anasema alayhimus salam, amani ziwashukie wao, yani kuwaombea dua manabii wote. Kwa hivyo hivi vitabu vinne ni muhimu pia uvijue na waliopewa ni nani. Zaburi ni ya Daud, Taurati ya Musa, Injili ya Isa na Qur'ani ya Muhammad, ambao ndio kitabu cha mwisho. Kwa wakati huu ambao tuko nao sasa, hakuna kitabu kilichobaki vile vile bila kubadilishwa na kupotolewa isipokuwa Qur'ani peke yake. Yani vitabu vote vimepata matatizo ya kubadilishwa. Wale waandishi, wale waliopewa wavihifadhi, waliandika wanachokitaka. Sahihi tukizungumza, Qur'ani ina miaka zaidi ya 1400 na haijapunguzwa hata herufi moja. Ile ile Qur'ani iliyomteremkia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ile ile tunayoisoma sasa, haijapunguzwa hata herufi moja, licha ya kubadilishwa sentensi ama page nzima. Na Allah ametoa ahadi kwa yeye mwenyewe ndo ataihifadhi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mungu amesema mimi mwenyewe ndo nitakayehifadhi Qur'ani isiharibiwe. Vote vingine vile vitabu vilivyotangulia, Taurati na Injili na Zabur, Mungu hakutoa ahadi kwamba yeye mwenyewe atavihifadhi, bali aliwakilisha viongozi, waliwakilishwa viongozi wa dini baada manabii wa vihifadhi, lakini wakaongeza mengi na kupunguza mengi. Kwa hivyo, kwa mfano, Biblia hii ya sasa ikadai kuwa iko na Injili au Taurati ndani yake, yani vile Biblia ikasema hii ni Biblia imekusanya Taurati na Injili, basi sizo zile zile Taurati na Injili za Nabii Musa na Nabii Isa, za Yesu na Moses, bali ni maneno ya waandishi na wachapishaji waliobakisha wanachokitaka na wakaondoa wasichokitaka. Na hii inathibitika kwa njia nyingi. Mfano tu kuwepo kwa maneno yenye kugongana. Utaona mara kwa semwa jeshi la fulani lilikuwa watu 70,000, kisha hiyo hiyo jeshi la huyo huyo fulani ilikuwa ni watu 500. Je, ni watu 70,000 ama watu 500? Je, Mungu amesema kisha kasahau? Je, Mungu anakosea? Ndio utajua kwamba ni maneno ya binadamu. Ama kuwepo na hadithi au visa vyenye ukosefu wa adabu hata kwa manabii watukufu. Utaona yaelezwa story ndani ya kitabu mfano cha Biblia kuhusu nabii kama ni Lut, kama ni Nuh, vitu ambavyo kwamba Hata mtu wa kawaida yani haezi kuvifanya. Mtu ati starehe na watoto wake afanye starehe, haingiliki akilini. Alilewa sijui akafanya starehe akawazalisha, yani ni kitu ambacho kwamba haiwezekani. Vipi hawa ni manabii wa Mungu, kisha Mungu awe ataeleza kwamba ati wamefanya mambo haya? Ni story ambazo kwamba hazina maana. Na kuwepo kwa makosa ya kisayansi na ya kielimu, kuna makosa mingi naeleza namna ilivyoanza ulimwengu, namna ya jua, namna ya mwezi. Utaona ni makosa yamepatikana. Haiwezekani kuwa aliyeviumba akosee namna ya kuvieleza. Ndipo utaona kwenye Qur'ani ikielezwa namna ulimwengu ulivyokuja na mambo ya uzazi na mtoto kuzaliwa, haijakosewa na ilielezwa wakati ambao halikuwa hakuna mashine wala kuna chochote. Ni kuonyesha kuwa yule aliyefanya ndiye aliyeeleza. Ndio Qur'ani ilivyo, kwamba Mungu aliyeumba ndio alieleza, ndio maana haikukosewa. Lakini hii madamu ni binadamu waliandika kwa kubahatisha, ndio maana ikawa imekosewa. Na mfano wa hayo yenye kuashiria kuwa ni tungo za binadamu. Kuna dalili nyingi kuonyesha kwa mfano kama Biblia si kitabu cha Mungu, bali ni maneno ya watu tu wamekaa wakapanga wakaandika wanachokitaka, na ni mada ndefu hii, lakini hii ni kama kuashiria tu namna ya kuamini vitabu katika nguzo ya imani ni hivi: uamini kwamba vitabu vya Mungu ndio vitabu vya Mungu. Vitabu vingine vya kudaiwa kwamba ni vya Mungu si lazima uviamini kwamba ni vitabu vya Mungu. Mwenyezi Mungu atupe imani yenye nguvu. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.